Mshukiwa mkuu kwenye mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 9 katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls hapa Nairobi atazuiliwa na polisi kwa siku 7 zaidi kutoa nafasi ya uchunguzi. Hakimu mkuu wa mahakama ya watoto ya Milimani Teresa Nyangena alitoa agizo hilo kufuatia ombi la upande wa mashtaka kutaka mshukiwa azuiliwe kwa muda zaidi. Swala jingine lilijitokeza mahakamani liliwalenga wanahabari ambao upande wa mashtaka ulitaka mahakama kuwazuia wanahabari kutopeperusha au kuandika chochote kumhusu mshukiwa. Hata hivyo, hakimu wa mahakama ya watoto alitupilia mbali ombi hilo akisema hata vyombo vya habari vina haki kufanya kazi ila kwa mujibu wa sheria za kuchapisha au kutangaza habari kuwahusu watoto.
She has to remove that. The police have the capacity to marshal all their resources and capacity and ability to bring to book those who may have been involved in this. And therefore, doing the best I can, I allow 7 days in custody, upon which the application for bail can be considered.
Kwingineko, zaidi ya maskota 1200 waliofurushwa kutoka eneo la ujenzi wa bwawa la maji la Itare wamelalamika kusahauliwa na serikali licha ya ahadi tele. Maskota hao wanalia kuwapoteza wapendwa wao kutokana na magonjwa yanayotokana na hali duni ya maisha ya eneo hilo. Tatizo ni pale serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Mazingira inaposema watupilie mbali karatasi za plastiki ilhali karatasi hizo ndiyo makazi yao. Nick Wambua anaarifu.
Dhiki na tabu ni wazi kama maandishi kwenye nyuso za wakazi hawa ambao sasa wamegeuka maskota. Walifurushwa eneo ambalo serikali ilisema itajenga bwawa la maji la Itare. Maisha wanayoishi sasa ni duni, huku wakieleza kwamba mamia yaliyofurushwa wamepoteza maisha kutokana na hali duni ya maisha.
Tunataka shamba. Tunataka shamba. Shamba yetu ilikuwa hapa chini. Nyumba ilibomolewa, hakuna chochote, hata blanketi walikanyanga. Masaburia alikanyanga. Tuliomba majirani hapa, masaburia hata tunasaidiwa na watu wa kanisa, akaletea sisi vitu vingine. Tukukua hata chochote.
Sisi nakaa hapa kisakava na tabu. Sisi hapana lalanga usiku. Kama jua nawaka nasikia usingizi. Na hakuna kuni, hakuna chakula, kila kitu. Nyumba hii inanyesha, natememeka mpaka asubuhi.
Ni hali isiyosaza watoto au hata wakongwe. Wanalazimika kuishi katika vibanda hivi vya karatasi za plastiki na kuvumilia maisha ya baridi usiku na mchana.
Hata sio hema, ni selele. Hii sinaambiwa tu siondolewe kwa wakati huu. Sinanyesha, hata mkiingia kwa manyumba mnashindwa ni mtu anaishi ndani ama ni nyumba ya njau zinafungiwa huko ndani. Inakaa tu wet kila saa yote ni wet, hata wakati wa jua ni wet. Tunashika ukikakanyanga chini tu hivi, unasikia tu mwili damu inatoroka kwa baridi.
Tayari ujenzi wa bwawa hilo ambalo serikali ilitaja kuwa itakuwa suluhu kwa tatizo la maji katika maeneo kadhaa nchini umeanza. Licha ya hatua za kufunga kambi walikohamishwa wakazi hawa, wanasema kumekuwepo na msukumo wa kisiasa kwamba waishi tu kisha watashughulikiwa baadaye.
Watu wengine wamewachana hata mabibi sababu wa shida mingi hapa. Hakuna pahali ya kulima, kazi hakuna, njaa iko hapa mingi.
Kila mtu ile iko na watoto nalia usiku mpaka asubuhi. Watoto yote ile kidogo. Na sisi nawakisha moto mpaka asubuhi. Hakuna singizi ya usiku kama watu.
Zipo lalama kwamba zile pesa walizopewa wakazi hawa kujikimu hazikutosha kuwahakikishia makazi ya kudumu. Wanalia kusahaulika licha ya kupeana makao yao kwa moyo safi.
Hatuna dawa, hatuna chakula, hatuna chochote. Tumekaa sijui sisi ni refugees kutoka sehemu gani. Tunataka tusaidiwe, tupewe makao, tukae kama Wakenya, Tusomese watoto wetu.
Tulilia tu, hata hakuna cha kusema. Nimeona sita mingi, hata watoto wangu saa yako tabu, yako tabu mingi, sina chochote, siwezi ongea tena.
Nao wanasiasa waliotoa ahadi chungu nzima kwamba watawasaidia pindi tu watakapopita, wamewapa kisogo na kuwaacha kwa upweke. Wakiwa zaidi ya maskwata 1200, wanaamini iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kwa haraka, wataendelea kufa kwa wengi kutokana na magonjwa yanayotokana na hali duni ya maisha maeneo hayo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo hii leo ambapo tunazungumzia sekta ya afya. Nilikuwa nimekuuliza hapo awali, je, umeridhishwa ama unaridhishwa na usimamizi wa sekta ya afya humu nchini? Je, unaridhishwa na usimamizi wa sekta ya afya humu nchini? Kuna mmoja hapa Maxwell Ochieng kutoka Nairobi anasema, mimi kwa nafsi yangu sekta ya afya haijafanya wajibu wake kwa kiwango kinachopaswa kwa kuwa tumeshuhudia kwa kutoelewana kati ya serikali na wakuu wa idara hiyo. Hii imeleta migomo ya madaktari pamoja na wauguzi. Mwingine hapa anazungumzia swala hilo hilo. Ben Wafula kutoka Kitale anasema la, sijaridhishwa kwa wagonjwa wengi wamekufa kwa kutohudumiwa. Kuna nyingi zaidi ambazo zinazidi kutolewa kuhusiana na jambo hilo. Kuna mwingine anasema hapana, hawana utu, wanajijali hao wenyewe tu. Sasa sijui wamaanisha nani ambaye anajijali yeye mwenyewe tu, sijui kama ni wasimamizi wa afya, kama ni serikali. Lakini kama unaweza kututumia arafa uweze kutupatia maelezo kuhusiana na ni kwa nini unasema ndio unaridhishwa ama hapana huridhishwi. Tuko naye hapa ama tuko nao hapa studioni Peterson Wachira ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano wa matabibu humu nchini pamoja na Eric Ondieki ambao wewe ni katibu mkuu wa muungano ama wa chama.
Wa chama.
Peterson, tukianza na wewe, mara ya mwisho ulipokuwa hapa tukizungumza, ile lalama ambayo mlikuwa nayo kuu ilikuwa kuhusiana na muungano huu kusajiliwa kuwa muungano halisi. Je, hili ni jambo moja kati ya malalamishi yenu wakati huu?
La, kwa wakati huu tumeweza sasa kusajiliwa kisahihi. Sasa sisi ni muungano ambao umesajiliwa kisahihi na sasa tunafanya biashara yetu ifaavyo kulingana na sheria.
Naam, na baadhi ya mambo ambayo mnataja ni kuwa hamjalipwa miezi miwili. Ondieki, mmepewa sababu za kutolipwa kwa miezi miwili?
Kwa hakika wacha niseme hakuna sababu ambayo wanachama wetu wamepatiwa kwa kukosa mshahara, ili hali tunajua kwamba serikali lazima iendelee licha ya kuwa na uchaguzi, na tunahofia kwamba serikali za kaunti labda nenda ngawa zimetumia pesa hizi kwa zile katika harakati ya uchaguzi, na kwa hivyo imekuwa changamoto sana kwa wanachama wetu, na ndiposa tunasema tumefika mwisho na limebaki sasa ni kuacha kazi ili turudi kutafuta mshahara.
Naam, katika wakati kama huu ambapo tunaona matabibu wanafanya mgomo kuhusiana na malipo ya ile kazi ambayo zile huduma wanazotoa, Peterson, ni kaunti zote 47 ama ni baadhi ya kaunti?
Ni baadhi tu ya kaunti, ni kaunti kadhaa, kaunti kama tatu ambazo tatu nne hivi ambazo zimesalia kwa sahii.
Kama ngapi?
Tuko na Meru, tuko na Siaya, tuko na Trans Nzoia na Kakamega. Na shida ni unapata kaunti zingine wanajaribu kuelezea kwamba hawajapatiwa pesa na serikali kuu ili kuweza kulipa, lakini zingine 43 hivi 44 zimeweza kulipa. Sasa tunaona kuna vile hatuelewani, kuna kitu tunafichwa, labda wataka kutumia pesa zetu kufanyia mambo yao.
Kwa hivyo hizi kaunti ambazo umetaja ndio hizi ambazo hazijalipa. Kwa hivyo huu mgomo utakuwa unahusu tu matabibu ambao wanafanya kazi katika hizi kaunti ama kitaifa?
Ndio hazijalipa bado. Wajua huu mgomo sio mambo ya kutolipwa mshahara peke yake. Pia kuna maneno ya SRC, hii tume ambayo inaangalia mishahara. Na tume ya mishahara wakati tunakuwa na grievances inakuwa ni maafisa matabibu wote nchini. Kwa hivyo mgomo utakuwa ni wa kila mtu, kama itakuwa pia Tume haijaweza kutupatia ripoti na ripoti ikue wametuweka panapo tufaa sisi kama profession.
Na hizi lalama zenu Ondieki, tangu mwanze kulalamika kuhusiana haswa na mishahara yenu katika miezi miwili iliyopita, maafisa wa kaunti wamechukua hatua zozote haswa katika hizi kaunti ambazo zimetajwa, Meru, Siaya, Trans Nzoia, Kakamega?
Hakuna chochote ambacho kimefanyika. Ile tunapewa ni maneno ya kila siku.
Maneno kama gani?
Nenda, ni ahadi kwamba tutalipwa pesa, nenda mungoje wiki ijayo, tutafuatilia ili tuweze kuwalipa. Lakini mwezi uliopita, mwezi wa 8, umekuwa mgumu sana. Hata kupata maafisa wenyewe katika ofisi imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo hata ukienda pale kutafuta huduma, kila mtu alikuwa anakuambia ngoja uchaguzi uishe. Sasa tunauliza, lazima uchaguzi uishe ndio watu waweze kupata huduma? Ili hali sisi wenyewe tunaendelea kufanya kazi. Kumbuka wenzetu bado wako nje, sisi tunaendelea kufanya kazi. Na sasa ile tumesema ahadi ambazo tumepewa zimetosha. Na kwa sababu kaunti zingine 43 zimelipa, kwa nini kaunti 4 zikose kulipa? Hao wengine walitoa wapi pesa? Ndio swali letu kuu.
Peterson, ukizungumzia masuala ya SRC, ni lalama gani haswa ambazo zinawafanya mlaumu SRC kuhusiana na jinsi ambavyo mambo hayaendi jinsi nyinyi mnavyotaka?
Ni vizuri tukumbuke tulikuwa tumeitisha mgomo ambao ilikuwa ni mwezi wa 6. Na huu mgomo ulikuwa ni kwa sababu SRC waliweza kufanya maamuzi yao bila kutuuliza sisi kama wawakilishi wa clinical officers. Wakaweza kutoa ile tuliona hawakutuweka panapo tufaa sisi.
Kwa njia gani? Yani ukisema wamewaweka kwa namna ambayo haiwafai, mnamaanisha nini?
Ukiangalia SRC, hiyo tume inatumia inaitwa Patterson system ya kukagua kazi ambazo watu wanafanya, alafu ndio sasa wanawekea ile grading ambayo sasa mtakuwa mnalipwa nayo. Kwa hii Patterson iko na ile tunaita banding zenye ziko kadhaa. Kuna ile wanaita basic. Hawa ni watu ambao hawana mafunzo yoyote ama wenye tunaweza ita kama cashews. Alafu tuko na ile inafuata sasa ndio inaitwa discretionary. Basic imepatiwa A ama A, nayo discretionary imepatiwa B. Alafu tunaenda professionals ama skilled iko kwa cha. Alafu sasa tuko na programming ambayo iko kwa D, alafu tuko na ile ya policy making. Sasa hiyo ndio iko kwa E. Sasa sisi tulikuwa tumewekwa kwa ile banding ambayo inaitwa discretionary ya B, ambayo pia inamaanisha you are semi skilled. Skills zako hazijafikia kiwango ama hazijatimia. Na sasa si tuwauliza, kweli twaweza kuwa na matabibu ambao wanaachiliwa wananchi wa watibu, alafu unakuja kutuambia huyu mtu mwenye alikutibu maarifa yake haijafikia kiwango? Kweli hayawezekani. Na ile tulikuwa tunasema ni kwamba sisi hatuwezi itwa semi skilled. Hauwezi sema sisi ni discretionary. Discretionary inamaanisha Wizara ya Afya ama watu wanaweza endelea kutibiwa hata kama hatupo. Na sisi twajua maafisa matabibu sisi ndio tunaoshikilia ama sisi ndio backbone wa ile tunaita curative medicine.
Na katika hilo swala Ondieki, ningependa unijibu swali hili. Yale mambo ambayo Peterson anataja, je, yametokana na kuwa madaktari waligoma wakaweza kuitisha mambo fulani kuhusiana na hiyo grading system yao pamoja na ile mishahara ambayo sasa inawafanya nyinyi mhisi kama ambaye mumewekwa kando?
La, tulianza kufuatilia mambo haya wakati hii maneno ya job evaluation ilianza. Tumekuwa tukishinikisha SRC kwa muda mrefu. Hata wakati wenzetu walikuwa mgomo mwaka uliopita, tulikuwa tunashinikisha, tulifanya maandamano hapo kwa ofisi yao, tumeandikia wao barua hadi wakakubali tukae chini ili tuweze kusikizana. Tulipokubali kukaa chini pamoja na Council of Governors, tulikaa chini wote, kila mtu akasema kwa ukweli kuna tashwishi hapa. Sasa swala la matabibu lazima liangaliwe kikamilifu. Tukapatiwa muda wa kukaa chini, tukaketi, tukaangalia pamoja na wale ambao walikuwa wanafanya evaluation, the consultants.
Hao ni Deloitte na PwC. Tulipomaliza, kwa sababu tuliangalia yale mambo ambayo yalikuwa yamekosa, nenda ingawa ndio yalitupatia yale matokeo maduni, tukaongezea. Sasa jambo la kusikitisha kufikia leo ni kwamba tumeongeza, tumefanya mambo yetu kuwa, tumeongeza zile vitu, yale mambo ambayo hayakukua. Lakini ni jambo la ajabu zaidi kwamba leo hata sasa ile ambayo tulipata siku ile tumerudishwa chini.
Naam.
Swali tunauliza, tulikuwa tunapelekwa tu maneno ya kuongea ili hali Serem na watu wake walikuwa wameshaamua kwamba matabibu sio watu wa kusikizwa. Ndiposa tunasema mgomo ambao umeshatangazwa na muungano wetu kama wanachama tunauunga mkono, na tumeambia watu wetu ikifika hiyo tarehe kila mtu awache kazi ili Serem na watu wake waende hospitali waweze kutibu wagonjwa.
Naam, kuna wengine ambao wanahisi kuwa kidogo pia wahudumu wa afya ni kana kwamba pia wana ubinafsi, ni kuwa hawajali wale wananchi ambao wanaumia. Maanake kwa sasa wauguzi wako katika siku ya 94 ya mgomo. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo mlikuwa mnataja ni kuwa mmekuwa mkifanya kazi zaidi kwa sababu wauguzi hawako kazini. Je, ni kweli kuwa Peterson hamna utu?
Labda kabla nijibu hayo, naomba pia niongezee kwa ambayo ameweza kusema ili tuweze kuelezea kweli.
Itabidi umalizie unijibu hilo swali ili tuweze kumalizia kwa sababu ya muda.
Okay. Kwa kweli tunafanya kazi mingi kwa sababu wakati wengine hawapo, wajua sisi ukiangalia ile tunaita staffing norms and standards imesema kuwa kunafaa kukuwa na matabibu 16,700 ifikiapo mwaka wa 2014 ambao ushapita. Na sasa sisi kwa serikali tuko 5,000. Kwa hivyo wakati kila mtu anafanya kazi kuna deficit ya 11,000. Hiyo ni kumaanisha afisa mmoja anafanya kazi ya watu watatu, watu wanne. Sasa wakati wengine wameondoka, kazi inaongezeka maradufu. Sasa inakuwa pia ni vigumu kwetu kufanya kazi, kazi imekuwa ni mingi, alafu upande mwingine pia sisi tunafinyiliwa.
Naam. Tukimalizia, Mwangi kutoka Nairobi anasema sio hali na kuridhishwa na huduma za afya bali ni kana kwamba serikali ina haja na Wakenya. Simuelewi hapo anasema nini. Danson kutoka Mombasa anasema swali langu ni je, zile pesa zetu tunazotozwa NHIF kwa sasa zinasaidia wapi? Maanake zinakatwa hadi sasa na hakuna huduma. Kwengine Gertrude kutoka Kilifi anasema mgomo umesababisha vifo. Wambui kutoka Nyeri anasema hao matabibu wamegoma, ni kula wamekula wakashiba, Uhuru wakiingia State House wafutwe waajiriwe wenye wamesoma na hawana kazi. Ni maoni ya Wambui hapo kutoka Nyeri. Lakini baadhi ya watu wanasema hawajaridhishwa, haswa katika mtandao wa Twitter wanasema kuwa hawajaridhishwa na jinsi sekta ya afya inavyosimamiwa na serikali za kaunti na kwa ujumla serikali ya taifa. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Nitarejea mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Kuwa na wakati mwema.
Thank you.